Mbona mmechelewa kuja wazee wangu?
Ndiyo mfalme wangu, kweli tumefika nyuma, ila nilipitia wenzangu ili tuje pamoja.
Nashukuru sana. Lengo la kuwaiteni hapa, nakumbuka niliapa bila wanaardhi kwamba nitaheshimu kanuni na taratibu za ardhi yetu hii, na kufikia hatua hii imejitokeza hapa kwamba malkia hana uwezo wa kuzaa, na ni kweli ndani ya taratibu za ardhi yetu ni lazima nitafute malkia ambaye anaweza kunipa mwana mrithi. Sitokeuka na sitokwenda nyuma na kauli ya ardhi hii, sababu ni taratibu zilizotangulia toka mimi sijakuwepo hapa. Na nilisema nitakuwa mfalme mwaminifu na mwadilifu mbele ya wanakijiji wangu.
Ni kweli mfalme, inabidi kuchukua malkia mwingine, maana huyu sio malkia kabisa. Na inatakiwa malkia huyo ambaye utachukua atuzalie afadhali mlisi ambaye anaweza kalisi urithi wako.
Ni kweli mfalme wetu, nadhani maamuzi yako yako sahihi. Utakuwa umeridhisha mizimu ya ardhi hii ya Mta Asimta. Hata sisi wazee wa baraza tutakuwa tumefarijika sana kusikia jambo hilo.
Sasa kama ni njema na yenye kupendeza kwa mizimu yetu na kwa wanakijiji wote, mchakato huu sio lazima kupotezea muda, na nisingependa kuchukua hata siku mbili ama tatu. Hata kesho tufanye mchakato mwingine kapata malkia mwingine. Kama ni taratibu za ngoma kupigwa kama kawaida yetu, pigeni ngoma, achaguliwe malkia.
Ndiyo mfalme, tunakusikia. Ila tutafanya nguvu yote ili mradi malkia apatikane mwingine.
Tashukuru sana wazee wangu. Tena nitawashukuru.
Hiyo haiwezekani. Haiwezekani na haitowezekana.
Mta!
Asinta.
Mta!
Asinta.
Unasemaje?
Nitaomba samahani sababu nimekuja kuingililia kikao chenu. Ila nataka maneno nitakayoongea hapa yasikilike. Na mkumbuke mimi bado nina nafasi sana kwenye himaya hii. Lakini haitowezekana na sitaki mfalme kuoa mwanamke nisiyomuelewa tabia yake. Na ikiwa mfalme ataoa mwanamke mwingine, basi nimemteulia malkia huyu hapa. Maana huyu ndo najua tabia yake.
Naona itakuwa njema sana. Moja kwa moja malkia ameliunga swala hili mkono. Sio mbaya. Na kama amemteua ni kweli tunafahamu tabia ya binti huyu. Ana tabia nzuri.
Hapana, haitawezekana na haijawahi kutokea malkia kumchagulia mfalme mwanamke wa kuoa katika kijiji hiki. Hilo litakuwa la kwanza, hilo sitakubaliana nalo. Nadhani hata mizimu ya ardhi ya Mta Asimta itashangaa sana.
Mtabiri, sio vibaya. Yote yanawezekana ili mradi nipate tu malkia. Hata kama akichagua sio mbaya. Ni kweli ana nafasi yeye katika himaya hii ya kuteua na kuchagua. Hivyo hivyo hajakosea kwa sababu tupo kwenye mchakato mmoja ule ule wa kupata malkia tu.
Hilo ni kweli mfalme wangu, hata na sisi pia tunakuunga mkono.
Hilo jambo haliko sahihi.
Oe, tumfuate.
Usijali. Ombi lako limepata kibali. Hauwezi kupumzika.
Wazee wenzangu, yani nimesikitishwa sana. Tena nashukuru Mungu tumetoka kwenye kikao tukiwa wote pamoja. Inaonekana nyinyi mmekubaliana na maamuzi ya mfalme. Mnafikiri mizimu ya kijiji hiki itatuelewaje? Mfalme kuamua kuchukuliwa mke wa pili na malkia ni jambo linasikitisha sana. Lakini naona nyinyi kama mmekubaliana nalo, lakini mimi nalipinga hilo jambo kwa sababu tatizo litakalotokea katika kijiji hiki kwa kweli mimi simo.
Mtabiri, nimekusikia. Lakini kwa upande wako unaonaje mfalme akae na mwanamke ambaye azae? Ni heri mfalme kuoa mwanamke mwingine. Maana mwanamke yule hamfai kabisa. Inatakiwa mfalme atafute mwanamke mwingine ambaye atazaa. Ili mradi kesho kesho kutwa tupate mkombozi wetu mpya ambaye anaweza kazaliwa na mwanamke huyo ambaye anaweza kaolewa na mfalme. Unaona? Kwa jambo hili kwa kweli hata na sisi tulimuunga sana mfalme, tulimuunga mkono kabisa. Maana mwanamke yule sio mwanamke kabisa. Hichi ninachokwambia ni kweli.
Wazee wenzangu, hilo jambo mimi sitokubaliana nalo, maana najua matatizo yake yatakayotokea katika kijiji hiki. Nyinyi mnaniona kwamba ninachokizungumza ni uongo, lakini sio vema kuchaguliwa mke mfalme na mwanamke aliyekataa kuzaa. Hiyo ni laana, haitawezekana.
Sasa wewe ulikuwa unaonaje?
Unaniuliza naonaje? Ningeonaje wakati nyinyi wote mmeshakubaliana na swala hili? Kaeni na huo upuuzi wenu, lakini kumbukeni, hii ni laana kubwa, ni laana kubwa katika kijiji hiki cha ardhi ya Mta.
Mta.
Tena naona kwamba napoteza muda wangu hapa. Naondoka. Kaeni na ujinga wenu. Lakini laana ipo.
Mbona hujaja na maji na wakati umeenda mtoni?
Nakwambia ni vitu vya kushangaza ambavyo havijawahi kutokea katika hii ardhi yetu ya Mta. Yeye nakwambia maskari wamekinga kule kote, hamna wa kupita kwenda kuchota maji.
Asimta. Asimta.
Mjomba, kwani Ikulu kuna nini?
Bike, una maana gani kusema hivyo?
Kwa sababu yule binti alikuwa anaenda kuchota maji, lakini maaskari wa mfalme walimrudisha.
Bike, hivi wewe haujui kama mfalme anaoa mke wa pili?
Mfalme?
Na kwa kifupi, kaniletee ngoma twende.
Bike, njoo twende.
Haya, tanguliani, mimi nakuja.
Mta! Mta! Nashukuru sana kwa kuwa mmefika mapema na tayari mmeshamfurahisha mfalme kwa kuweza kucheza ngoma yetu ya asili katika kijiji chetu cha ardhi ya Mta Asili. Mta!
Asimta.
Mta!
Asimta.
Nadhani sina mengi sana ya kuweza kuzungumza, labda nimkaribishe mfalme kama nalo la kuzungumza aweze kuzungumza. Mta!
Asimta.
Mta!
Asimta.
Karibu mfalme. Wananchi wamezunguka hapa kusikiliza ulichowaitia.
Mta! Asimta. Mta! Asimta. Shukrani sana, kama alivyotangulia kuongea mzee wangu, leo ni siku ya sherehe, ni siku ya furaha, ni siku yetu ya kusherehekea. Pigeni vigelegele kwa pamoja. Imependeza kwa miungu yetu, kwa baraka ya ardhi yetu, kwa kuipatia ardhi yetu malkia wa pili, na ndio sababu kubwa mmeitwa hapa asubuhi ya leo ili muweze kutambulishwa malkia wa pili mmiliki katika ardhi hii. Piga ngoma kwa vigelegele. Naona sitawachosheni sana. Baki kilichobaki, toe malkia nje, binti aliyejaliwa neema kuwa malkia wa ardhi ya Mta Asimta. Karibu kwenu waandaaji, mpate kumtambulisha mbele wana ardhi. Piga ngoma, ningeomba upige ngoma ya kumtoa malkia nje ili wapate kumfahamu wote kwa pamoja.
Nenda kwa
Asimta.
Kulikoni? Mbona unalia? Pili. Pili. Wewe Pili. Mbona unalia? Eh? Kulikoni? Acha kulia hapo nje kuisha watu. Nikutoroshe?
Mta! Mtukufu mfalme, nimewakuta wapo.
Unasemaje Nyundo?
Ndivyo mtukufu mfalme. Alafu isitoshe wamevunja ukuta wa nyumba.
Hilo haiwezekani. Nyundo, sintoaibishwa mimi na mtu yeyote hapa. Hakikisha umemtafuta pembe nne zote za ardhi mpaka mrudishe hapa. Waweza ukafanya hivyo haraka sana.
Nyange. Naam. Selat. Naam. Ebengo. Naam. Tumepewa jukumu la kumtafuta Malkia. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuondokeni.
Mtabiri,
Mfalme wangu,
waweza ukawaruhusu wana ardhi warudi majumbani kwao.
nimekuelewa mfalme wangu. Mta!
Asimta.
Mta!
Asimta.
Wanakijiji wa ardhi ya Mta Asimta, tunataka kuambieni kwamba shughuli ya harusi ya mfalme imesitishwa kwa siku ya leo. Endapo itatokea mtaitwa kwa mara nyingine. Kwa hiyo tunawaombeni kila mtu akafanye shughuli zake. Asanteni sana kwa ujio wenu.
Njoo.
Nachoka, mimi nachoka.
Umechoka?
Nachoka.
Basi kaa hapa, simama. Nitakuacha hapa, nikaangalie kwanza njia. Usikawie. Sawa.
Kelebe, simameni hapo. Dakika 30 tukutane hapa, sawa?